Usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiye. Mwanamke anaweza akawa strong, lakini mwanamume ni rahisi sana kumwangusha. Ni rahisi sana kwa sababu ya hili tendo ambalo lilitendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahisi sana. Yaani ni kama watoto wadogo wanadanganyika kwa kitu kile. Kwa hiyo yeye alidanganyika kwa kile ambacho alichokiona kilichofanyika, ndipo akasahau lile agizo. Ndio maana mwanamume akipita barabarani, msichana mkalie tu uchi, hata kama ana wake 10, atawaacha wote, atawasahau wote, atakufuata wewe. Lakini nyumbani ameacha wanawake 10. Anachokifuata kwako ni nini? Ndio kile kile ameacha kule nyumbani. Sio kwamba kuna tofauti, ni kile kile. Lakini atawaacha wote kwa sababu gani? Ule udhaifu ambao ulionekana pale. Amina.
Amen.
Ndio nao watesa wanaume mpaka leo. Kwa hiyo ndio tunaona akamjibu vile Mungu na kadhalika. Lakini tukija kwenye mstari wa 20 wa 22, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Amefanyaje? Amekuwa kama mmoja wao, maanake kama Mungu. Kwa maanake ni kwamba Mungu mwenyewe alitambua kwamba hawa wameshakuwa kama yeye. Sijui mnaelewa nasema nini hapo? Alitambua kwamba hawa wameshakuwa kama mimi. Wameshakuwa kama mimi. Kama sisi mmoja wao, yani na katika utatu wake ama uumbaji wa mbinguni. Uumbaji wa mbinguni maana yake ni, kumbuka, ngoja nimalize hapo kusoma ndio niweze kuielezea vizuri. Akasema amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua kitu gani? Kwa kuyajua haya. Kwa kuyajua hayo ambayo ndio shetani aliwaambia. Sasa ndio unaelewa kwa nini niliwaambia kwamba shetani alisema kweli. Aliwaambia mtajua mema na mabaya. Sio kwamba mtakufa. Hamtakufa, bali mtayajua yale ambayo hamuyajui na mkupaswa kuyajua. Kwa hiyo Hawa akajaribu na kweli akayajua, akampa mume wake, akaona ni sahihi, na Mungu sasa anathibitisha ya kwamba Hawa wameshayajua mema na mabaya. Kwa maana yake nini? Wamepata maarifa. Anaweza asifiwe sana. Anasema na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa kitu gani? Wa uzima. Wow. Sasa huo mti huo, sasa mimi nitafuta wapi hapa?
Hapa katikati.
Nifute wapi? Ngoja nifute hapa. Mti wa nini? Wa uzima. Wasije wakanyoosha mkono, asije akanyoosha mkono akafanyaje? Akatwaa toka kwenye mti wa uzima. Kwenye mti wa uzima akala, alafu akafanya nini? Akaishi milele. Kitu ambacho kilikuwa kimepungua tu Hawa kukamilisha ile process ili kutengua kile kifo ambacho kilitamkwa na Mungu. Nakumbuka niliwaambia kifo kilichokuwa kimezungumzwa na Mungu ni cha ulimwengu wa roho. Na ndio maana nimesema habari za hizi ulimwengu za rohoni hizi, kwamba kitu kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni wao kwenda kugusa tu ule mti huu. Kama wangeugusa wangeishi milele, wasingekufa. Kwa maana yule mtu wa rohoni yule, kwa maana wangeishi kama viumbe wa ulimwengu huu, kwa sababu tayari walishakuwa kama wao, lakini ule uhai wa milele ulikuwa bado haujaingia ndani yao, kwa sababu ya mwili wa udongo wa hapa waliokuwa wameubeba. Sasa huyu jamaa huyu ndio anawashawishi, angerudi kwao mara ya pili tu akawaambia sasa guseni huu.
Sasa msiniulize ingekuwaje. Hapo tuachie hapo hapo.
Maswali ni mengi sana, lakini ngoja tuandike, tutauliza siku nyingine. Yaani ni mengi mno.
Umeona?
Maswali ni mengi.
Kwa hiyo sasa Mungu akasemaje? Mungu akasema wakala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja. Ukiendelea hapo atasema walifukuzwa. Walifukuzwa. Wakapelekwa kwenye ardhi tu sasa, ambako lilikuwa ndio shamba lake Bwana la ufinyanzi. Sasa hii mtaikuta wakati wa chuo. La kufanya nini? La uumbaji. Wakaambiwa sasa nyinyi na mwili huu niliowapa na wapeleka mkaishi kwenye udongo huo, muweze kula vitokavyo kwenye udongo huo hadi hapo mtakapoirudia ardhi hiyo. Kuirudia ardhi hiyo ni kwamba mwisho wa mwili huu kuishi, basi mtarudi huko. Lakini sasa tunamtafuta huyu mtu wa rohoni. Tunamtafuta huyu mtu sasa, alienda wapi? Swali mimi ndo nina. Wewe unasema una maswali mengi. Mimi nina swali moja tu. Huyu mtu mmoja wa rohoni alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameshatengana huku, ameunganishwa huku. Kwa hiyo huyu mtu wa rohoni yuko katika ulimwengu huu ambao ndio huu hapa, kwa sababu huyu alipofukuzwa, maana hapo sasa huyu ndo alifukuzwa namba moja, huyu ndo alianzaga akafukuzwa. Kwa hiyo alipofukuzwa yeye ndivyo alivyofukuzwa huyu. Alipofukuzwa akaja sasa, ndo niwaambie, alianza ulimwengu wake hapa. Alianza ulimwengu wake hapo, na ndiko kunakoitwa kuzimu. Unaelewa eh? Sasa kama kuna jina lingine mimi sijui. Gates of Hell, malango ya kuzimu, wanaita kuzimu. Sasa sielewi kwa tafsiri yake, lakini sasa nitaitumia hilo jina kwa sababu ndilo ambalo linalotumika, maanake chini ya bahari. Huu sasa ndio ulimwengu wa shetani, wa ibilisi anao operate nao, anaotendea kazi. Sasa sitataka kuingia huko ndani kwa sababu mambo mengi yako hapa yapo wakati wa chuo. Lakini kwa kifupi sana niseme hapa ndiyo ama ndiko kuliko na, alafu niachie hapo, ndiko kuliko na asilimia 99.99 ya vitu vinavyoonekana hapa kwenye ulimwengu huu, hapa duniani tunavyo hapa. Simeona hizi asilimia hizi, kuna asilimia ngapi hapo haipo? Si ndio hivyo? Si 1% tu ndio inafanya 100%, si ndio? Kwa hiyo hapa ndio kuna uzalishaji wa vitu vyote unavyoviona hapa duniani leo. Ukisikia fashion fulani imetoka, watu wanakimbilia makao makuu ni hapa, ambacho ndio kitovu hiki hapa. Sasa hapa nimekizungumza kama kitovu baada ya uumbaji. Sasa nimerudi nyuma kabla ya uumbaji, kwa sababu kabla ya uumbaji hichi kitovu kilikuwepo. Kilikuwepo kwa sababu Ibilisi alikianza baada ya anguko lake. Kwa hiyo alitengeneza makao hapa akijua ndio umilele wake utakuwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kiumbe anaishi milele, na kwa sababu anaishi milele ndo aliweza kumdanganya huyu kwamba ataishi milele. Alimweleza, ni siri alimpa ambayo huyu hakupasha kujua kwa sababu hakuwa ameumbiwa hayo. Yeye aliumbiwa umilele wake hapa. Sasa huyu akamuingiza kwenye mambo ya hapa, na huyu alikuwa ashatengenezewa ulimwengu wake. Kwa hiyo huyu Na ulimwengu wake huu ambaye alionao ambao aliotengeneza wakati huo, hapo ndipo makao yake yapo na operations zake zote zinaanzia hapo kuelekea kunakoelekea. Lakini baada huyu alienda akautengeneza ulimwengu wake huu, kwa maana dunia yake, akiwa tayari ameshapokea hukumu. Kitu ambacho ndio siku zote nikifundisha nawaambia, Mungu hakumhukumu Adamu, mtu hakumhukumu kwa sababu ndani yake kulikuwa na pumzi yake. Kwa hiyo angemhukumu huyu, angekuwa anaihukumu nafsi yake. Ndio maana hakumhukumu huyu, na ndio maana nafasi ilipatikana ya kurejeshwa tena, kwa sababu jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu kwa kusudi lake ya jinsi atakavyoishi, huyu alikuja kumharibu. Na alifanya hivyo kwa sababu alivyotaka hapa kuingia hapa kwenye ulimwengu huu wa Mungu, alitaka kuabudiwa. Sawa, alikuwa anajaribu kugain ile popularity, sijui nitasema ukubwa wa kujulikana, ili aabudiwe, kumpindua Mungu, ndio maana yake aabudiwe. Na wakati huyu aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu huyu, baada ya huyu kufukuzwa hapa, alijua nitamkamata huyu aniabudu hapa, ataniabudu mimi hapa. Sawa. Kwa hiyo alitengeneza hayo mazingira, na ndio maana hata alipokuja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4, nafikiri mstari wa 8 kama sikosei, ngoja tusome Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa. Kwa nini alikuwa na guts? Kwa nini alikuwa na nguvu? Kwa nini alikuwa na ujasiri wa kumwambia Yesu hivyo? Ni kwa sababu ya hii ninayokuambia, ulimwengu umejaa vitu vyake. Asilimia 99.99 ni vitu vyake. Ndio maana hapa anamuonyesha Yesu, kwa sababu anajua kabisa kila kilichoko hapa ulimwenguni ni cha kwangu. Nilikitengenezea hapa nikampa huyu amiliki aishi katika hali. Na huyu bila sasa mtanifanya niseme sana hapo, naomba tu niachie hapo, mengine mtayakuta chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo alimwambia huyu, alimjaribu huyu Yesu kwa sababu alijua kabisa kwamba asilimia 99.99 ni milki, ni mali yake. Kwa hiyo alijua ameshaiteka ulimwengu huu, ani wa kwake. Kwa hiyo akamwambia, akamwonyesha milki, kuonyesha kwamba yeye anamiliki kupitia vile vilivyoko, maana alimuonyesha mali yake yote za ulimwenguni na fahari yake, kwamba prestige, angalia, hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu, fahari yangu iko katika vitu hivi. Yaani kwa nini nasema nitakupa? Kwa sababu mimi ndio mmiliki, kwa sababu mimi ndio mali yangu. Ulishaona mtu anatembea kwenye kampuni yake, hatembei kama mfanyakazi, anatembea kwa sababu anajua ni kwake, hata akiwa na wageni, kwa sababu yeye ndo anamiliki, ile ndio prestige yake. Sio kama mnaelewa nasema nini?
Amen.
Anatembea kwenye mali yake akiwa na mamlaka, akiwa na ujasiri, anajua kwamba hapa ni kwangu. Kwa hiyo shetani alikuwa na ujasiri huo wa kumwambia Yesu ya kwamba hii yote nitakupa, ila ufanye kitu kimoja tu, nenda niabudu, nisujudie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya nini? Anguka unisujudie. Ndipo Yesu akamwambia, ondoka zako hapa, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha. Umeona? Sasa kuna kitu ndo nataka sasa niwaambie hapo ili muweze kuelewa. Akamwacha Yesu. Yesu alivyomwambia wa kusujudiwa ni Mungu peke yake, Ibilisi alimwacha kwa sababu Yesu hakukubali kutekwa na kuingizwa hapa. Sasa leo watu tuko kwenye wokovu, asilimia kubwa watu tuko hapa, kwa sababu kama 99.99 ni mali ya shetani na karibu vyote tunavitumia sisi hapa duniani, mbali na vile ambavyo ni vya kawaida. Kwa mfano, Mimi ukiniambia kwamba hizi zote hizi kampuni utakuta kwamba wanaotengeneza ni maagent, utakuta wako ni madevil worshiper. Yaani natoa mfano, utakuta ni madevil worshiper. Lakini ndio maana tukivichukua twavitakasa ili vifae kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amina. Sababu Biblia imesema Sasa tunavitakasa ili vifae kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo hata ukavifanya nini havitafaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pamoja na hivi tunasema vifae kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni sawa kwa sababu tunavitumia na kwa sababu ni sasa kwamba mnataka sauti iende mbali, kuna hii modern world, kuna mnataka mfikie wapi, kwa hiyo hiki lazima kitokee, kifanyike hiki ndio muweze kufika. Lakini kuna still bado ibada inafanyika bila vyombo. Sawa? Pamoja na kwamba ndio vinahitajika, lakini pia vinaweza visiwepo. Lakini kuna vitu ambavyo hamwezi kuvimilikisha ufalme wa Mungu vitu hivyo. Kwa maana yake ni kwamba mwanadamu anapojihusisha na vitu hivyo amebeba chapa ya Ibilisi. Immediately unapojihusisha, unapokuwa na vitu hivyo, sasa umebeba chapa ya Ibilisi. Niwaambie kitu kimoja, sio kwamba wewe kuwa hivyo na kubeba vitu hivyo ama kuvaa hivyo ama sio kuwa hivyo ni kwamba Yesu atakufukuza siku ile kwamba ondoka uende. Hapana. Yesu alisema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, muniamini na mimi, maana nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, na mimi naenda kuandalia ili nitakapokuweko huko na nyinyi muweko. Kwamba anaenda kutuandalia nini? Makao, ili mahali yeye aliko na sisi tuweze kuwa hapo. Si sawa eh? Sasa ameenda kutuandalia makao, akatuacha hapa chini na Roho Mtakatifu. Yeye huyu Roho Mtakatifu ndio afanye nini? Atuongoze, atusaidie, atushauri namna gani ya kuenenda ili tusije tukatumbukia huko. Atufundishe namna gani ya kuishi tusitumbukie huko. Atushauri kama tulishaokota vya huko, akwambie acha, uache. Kazi yake ndiyo huyu, ili tuweze kufika pale mahali aliko na sisi tuwe hapo. Kwa maana hiyo ndio ukija mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa maana ya kwamba yeye amemwacha Roho Mtakatifu nyuma ili atusaidie sisi tuweze kufika mahali aliko yeye. Kwa maana yake ni kitu gani? Huyu ndo atakwambia acha hii, hiki usifanye, hiki fanye hii, hiki fanye hivi, hii ni mbaya. Anaondoa zile chapa za hapa kwetu. Ndio unakuta siku hadi siku unaenda ukibadilika. Mimi mtu akiniambia kwamba nitafunga kitambaa hivi, hakuna mtu singeweza hakuna, singeweza kuelewa. Lakini kwa sababu yeye ndo anatuondolea zile chapa ambazo tulikuwa tumebandikwa nazo kwenye masikio, kwenye nini, kwenye nini, kwenye kila mahali. Anaondoa. Akishatuondolea sasa, kitu ambacho Yesu anakifanya ikifika siku hiyo, yeye anakukaribisha kwa sababu umestahili. Na kwa kitu gani kimekustahilisha? Kwa sababu pamoja na kwamba shetani amemiliki 99.99%, yeye akabaki na pointi moja. Wewe hukujihusisha na hii 99.99%. Kwa hiyo ulichukua ile ya kwake moja, ukakataa zote hizi, kwa hiyo ukapata 100% ya kwake. Na ulipopata 100% anakukaribisha kwake. Na ndio maana kwenye wokovu kuna vitu ambavyo wewe, yani hivi havihitaji mjadala. Mimi nawashangaa mnataka mbembeleze, havihitaji mjadala. Tena mimi nikiwa mkali, wacheni niwe mkali ili uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kucompromise, kwa sababu usipoacha hapo, usipoacha hata kimoja tu, ukaacha 99.98, ukabaki na kile kimoja tu, hauvuki ukaingia hapa.
Amen.
Hauingii.
Amen.
Wacheni wachungaji wanawabembeleza, nakwambia hauingii. Na kama unataka kuamini, nenda kafunge wewe mwenyewe na uombe. Muulize Mungu habari hizo, atakwambia. Kwa sababu ameshasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Kinyonge ni kitu gani? Kimoja kati ya hivi ambavyo makao yake ni hapa katika ulimwengu wa shetani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu hizo unakuta kwamba Tuweze kukamilisha, tuna 1%, tuna 1% tu tuliobaki nayo sisi ya Kristo Yesu. Twajazaje tufike 100% tuweze kuingia mbinguni? Alafu mnataka mimi nicheke na nyinyi? We ni sahihi? Nicheke?
Hapana, hapana, usicheke.
Sicheki. Hamtaona meno yangu.
Amina.
Alafu mbona nacheka sasa?
Amen. Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna, yaani unakuta kwamba wewe ukiyafanya tu haya mahesabu na unaona, ndio maana nikasema mimi niliyafanya nikaona hata mimi siingii mbinguni. Hii 99 99 99 99 99 99% mimi mpaka nizimalize ni saa ngapi?
Amen.
Ameshaondoa baadhi, lakini nikiangalia naona bado hiki kimenikamata, nasema haya na hicho tena kimeondoka. Unaangalia unaona bado nimekamata na hiki nacho kinaondoka. Na wala hawajaanza hiyo safari bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpaka tufike hii. Maana yake bila kufika 100%, jamani, mlango huu haufunguki. Na sio wewe utaugonga ufunguliwe. Sio malaika atafungua kwa sababu anafungua. Sio malaika atafungua kwa sababu ana ufunguo. Mlango ule uko ni automatic. Umetengenezwa, uko ni automatic kwa maana ya kwamba una sensor. Una sense. Msifikiri milango anatengeneza sasa hivi ya sensa duniani, unaenda ukifika, wewe ukifika tu pale mlangoni unafunguka. Usimshaionaje?
Yeah.
Wewe unatembea tu ukifika mlangoni, unashangaa mbona hakuna hendo wa unafunguka wenyewe. Una sense. Hiyo ni technology wanadamu wameipata hapa. Na huyu ameifanya kwa sababu anajua siri za hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kilichoko kule. Kwa hiyo ndio vitu vyote. Nyinyi mnatumia simu hizi leo, mnatumia kompyuta leo. Hivyo ni vitu vyao walitumia miaka hiyo huko, miaka na miaka na miaka tangu anaanza ulimwengu huu. Ndio teknolojia yao. Kwa hiyo ndio wameileta ulimwenguni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo, kama ndio hivyo, 100% niweze kuipata, ina maana kwamba tunarudi pale sasa. Ndio mnielewe usemi wangu kila siku nikisema lazima urudi hapa mahali ambapo hii ilikuwa haijaleta dosari. Lazima urudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili kabla hujaingia sura ya tatu. Kwa sababu hapa kwenye sura ya tatu ndio mchanganyo uliingia. Shetani akatoa vya kwake huku ndio akaja akavibandika hapa, ndipo akaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa huyu hapo asilimia zake 99.99 ukiweza kukaa nazo na ama ukakaa na 50% ama ukakaa na 20%, whatever, asilimia hizo utakazokaa nazo, sio kwamba siku ile utakapokuwa umeondoka hapa duniani utaenda pale kwa Yesu alafu akwambie ondoka, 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 ondoka.
Amen.
Kauli ile ambayo mnaisikia kwenye Biblia ni kwamba yale ambayo uliyafanya yanayomuhusu huyu, yale ambaye mali yake ulikuwa nayo, yeye ndio atakuwa anayadai. Na kwa sababu atakuwa anayadai, ndio Biblia inasema kwamba hakuna kinyonge kitakachopenya katika mlango ule, kwamba chochote ambacho kinahusu ufalme huu ni kinyonge kwa ufalme wa Mungu na hakiwezi kupenya katika mlango ule na kuingia. Kwa hiyo wewe uliyebeba mali yake, sidhani kama unahitaji nabii aje akwambie kwamba unaingia mbinguni ama uingii. Anza kujisearch kupitia neno la Mungu. Tutaingia huko ndani wakati fulani. Umebeba nini ambacho ni cha shetani? Na kama maana sijasema habari za kanuni. Nakumbuka tulizungumza habari ya kanuni, lakini tuliingia kwenye hizi vitu vya mtu kutengenezwa, tuko namba 7, namba 8 ndio ya mwisho. Ndio sasa tunarudi kwenye kanuni. Kwamba unafika mahali kile ambacho ulichobeba cha shetani ndicho yeye atakuja kukukaribisha kwake, ili aliko na wewe uweko. Sio kwamba kwenye ule moto wa jehanamu Mungu ndo anakuambia nenda huko. Hapana. Kule kwa sababu tayari kulitengenezwa kwa sababu ya Ibilisi na wale mapepo ambao ni malaika walioasi, na wewe uliamua kuwa na yeye. Sasa utakaribishwa mahali yeye yuko. Na yeye yuko wapi baada ya ulimwengu huu kisha angamizwa, kwa sababu ashahukumiwa? Si ni jehanamu ya moto? Sasa na wewe kwako itakuwa ni wapi kama sio huko? Maanake pale hamtatengana tena, ni umilele wenu. Na huku tunakuwa na umilele huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niachie hapa, maana naona naenda sana, nitamaliza hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo nisingependa. Ya, na muda wangu mimi umeisha. Kwa maana hiyo Hii namba 7 ambayo ndio tunataka naimaliza sasa leo. Namba 7 ni pale mahali mwili umekufa, ndipo utakapoweza kuziacha hizi asilimia 99.99 utaweza kuziacha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chochote kinachohusu ulimwengu hakitaleta maana kwako. Lakini kama kuna kitu bado kinaleta maana kwako, unayo 1%. Kama kuna vitu bado vinaleta maana kwako, una asilimia kadhaa. Lakini siku ambapo mwili utakufa, kama jinsi ambavyo tuliona yule mtu tulimchora hapo kwanza ndio tukamfuta, ndio namba 7 tunaifungia hapo. Vikishaondolewa vile vyote, manake vile ambavyo nimevitaja vimo humu, wivu uko humu, usherati uko humu, ukahaba umo humu, mapambo yamo humu, mambo mengi yamo humu. Sasa inategemea ni lipi ambalo limenikamata. Kwa hiyo nakuwa na ile asilimia yangu, lakini iwe ni 1%, iwe ni asilimia nusu, ili mradi kilitengenezewa ama chanzo chake ni hapa, hakiingii hapa. Yaani hiyo ndio nasema nataka kuconclude hapo kwamba mwanadamu asikudanganye. Mchungaji yoyote asikudanganye. Hakuna kitu kilichotengenezewa hapa. Origin ya shetani, mwanzilishi wa kitu chake, alafu Mungu akipokea kiingie huku, atakuwa sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabidi asiwe Mungu. Lakini kwa sababu Mungu atabakia kuwa Mungu, hakuna kinyonge kitakachoingia hapo. Amen. Wala hakuna chochote ambacho kilianzishwa na yeye shetani kitaingia hapo. Ndiyo maana tunasema siku hadi siku lazima tuwe tunakufa. Siku hadi siku tunakufa. Jinsi tunavyoendelea kufa ndipo ambavyo tunaendelea kuingia katika umilele wetu. Tunaendelea kuchongeka katika ile sura ambayo niliichora kule mwanzo kule nyuma. Lakini sasa ukija ukiangalia vitu vingi hapa viko hapa. Mashindano watu wanashindania hapo kwenye wokovu kuhusu kila kitu. Sitaki kuvitaja sasa hivi kwa sababu kuna wakati wake nitavitaja. Ninapokuwa nazungumza habari ya kanuni. Wanashindania na kubeba vitu vingi vya ulimwengu huu na kila kitu vingine wamehalalisha ya kwamba ndivyo ilivyo. Lakini mimi nataka kusema na wewe ya kwamba nikuache na hili. Ulimwengu huu ulitengenezwa na Ibilisi baada ya anguko, na vitu ambavyo alivipandikiza katika ulimwengu huu wetu ambaye ndio huu tunaoishi vimetoka hapa. Mlikuwa mnasikia tu kwamba fashion nyingi zimetoka kuzimu, sio hata magari mazuri yametoka kuzimu, sio na nini. Watu wakaanza kuogopa ogopa vitu, kila kitu kimetoka kuzimu, kila kitu kimetoka kuzimu. Sio kwamba ni uongo, ni kweli. Ndio maana mimi nakuchorea nikwambia asilimia 99. Ni kweli kabisa. Kwa sababu Mungu ana origin yake, ana uhalisia wake, ambao uhalisia huo ndo anatutaka tuwe hivyo na si nje ya hapo. Chochote ambacho unakiokota, wewe umejua chanzo chake, hujui chanzo chake, kutokujua chanzo sio issue. Leo nimekwambia ulimwengu huu ulianzwa lini. Kwa hiyo ukisema kwamba ulizaliwa ukakikuta, basi ulimkuta Ibilisi akiwa bado tayari yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi. Jamaa, kuna mwenye swali kwanza kabla sijaondoka?
Ingia jipya.
Eh?
Leo nimeelewa sana. Ila naomba mwalimu kuuliza kidogo swali.
Ulizeni, nikiweza kujibu nitajibu.
Je, mwalimu.
Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana, lakini ukiufahamu mambo mengine ni mepesi kuyafanya.
Ah, inabidi tupambane kukumbuka.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwalimu, mimi nilikuwa na swali.
Karibu.
Huyu Lucifer naye ile siri ya ule mti wa uzima alijuaje au ni Mungu alimuonyesha mwenyewe kwamba
Si kiumbe, si alikuwa kule?
ndio?
Si alikuwa ni kiumbe kule? Kwani unapokuwa hapo ofisini siri ngapi unazijua za hapo ofisini?
Ni kweli kabisa.
Ukikaa nyumbani kwangu siri zangu utazijua. Kuna zingine unaweza usizijue, lakini kuna zile utazijua kwa sababu uko hapa.
Ni kweli. Kosa ni kweli kabisa. Kosa tulikuangalia kama ulivyosema kwamba Lucifer alikuwa sahihi, hakudanganya Hawa.
Hakuwadanganya
Hapo wengi tumestuka kwa sababu ufahamu wetu ulikuwa sehemu nyingine, yani hivyo.
kwamba walidanganya.
Ehe, sasa Utakuja kuona kama nilivyosema kwamba yule Luciferi angerudi tena huku kwa kina Adamu kuambia kwamba guseni huo mti wa uzima, wangefanana, wangekuwa kama
Wa uzima. Tayari walikuwa wameshakuwa kama Mungu, lakini walikuwa hawajabeba uzima wa milele.
Sasa
Sijui unaelewa? Hawakuwa wamebeba uzima wa milele. Kwa nini hawakuwa wamebeba uzima wa milele? Kwa sababu Mungu alipokuwa anamuumba mtu hapa, anamtengenezea mtu makao hapa, haya ndio yalikuwa makao yetu ya milele. Sasa Ibilisi yeye alikuwa anawapa hawa umilele wa hapa, ambapo Mungu alikuwa anakujaga hapa kwa Adamu.
kwa alikuwa anataka kuvunja kusudi la Mungu.
Yes. Mulimsikia shetani mkala lile tunda ambalo niliwaambia msile.
Je, mwizi?
I say. Mimi hapo kwanza kabla sijauliza naona kwamba Mungu alichokuwa amekiweka pale alikuwa anahitaji ule unyenyekevu wa wale watu na utiifu.
Sawa kabisa.
Nimemuumba huyu mtu kwamba mti uko pale. Hata ni sana uwe nyumbani kwako uwe na mtoto kwamba watoto wanaiba hela, lakini hela mimi naziweka mezani. Sio mpaka nikazifiche kwenye kabati huko chini.
Yeah.
Kikubwa ni yule mtoto kwamba atanyenyekea, ataiba ile hela au hataiba ile hela pale juu ya meza. Kwa hiyo ndio Mungu alichokuwa anataka kwa wale watu kwamba je, kweli?
Yeah.
Sasa mimi swali langu ni kwamba au kuna hao watu ambao ni watu tunasema ni wagunduzi hawa, wanaletewa wagunduzi, mtu amepata maono labda ya kitu fulani kipya, software, ama amepata idea ya chombo fulani, au wanaogundua vitu vipya hawa.
Wagunduzi.
Sasa je, katika vile vitu kuna vingine ambavyo tunaona kabisa vinamtukuza Mungu na vingine vipo katika upande wa Ibilisi.
Kwa mfano hivyo vinavyomtukuza Mungu tolea mfano, na vile ambavyo havimtukuzi Mungu tutolee mfano.
Au kwenye kuingia haraka haraka.
Hata kimoja tu, yani sema kwa mfano kitu fulani.
Kwa mfano kama magita haya.
Mimi si nimetoa mfano, kwa mfano hivyo nimesema vyombo, unaona
Kama magita kuna ambao hayo magita kuna wanaotumia kumwimbia Mungu kanisani, wengine wanatumia kutumia kwenye madisco kule. Kwa hiyo unakuta kitu hicho hicho kimoja aligundua mtu mmoja, lakini kinatumika katika sehemu, inategemea na wale wanaokitumia.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nauliza, je, kwa mfano wale ambao wameletewa maono ya kugundua vile vitu, wale yale maono wanaletewa yanatoka kwa Mungu ama yanatoka kwa Ibilisi huko?
Inategemea. Hapo sasa inategemea. Asilimia inatoka kwa Mungu kwa sababu Mungu anampa mtu maarifa. Ndio haya hapa tumeona. Anampa mtu. Na asilimia zinatoka kwa shetani kwa sababu na yeye anawapa wa kwake maarifa. Ndio unaona hata wale waabudu shetani wanaoingia kwenye Illuminati, yeye shida yake ni moja tu, ukimsujudia ana maarifa mengi sana atakupa. Na huyu ukimsujudia ana maarifa pia atakupa. Kwa hiyo inategemea wewe unasujudu wapi. Sio unakaa juu juu tu kwa Mungu. Ukikaa sawa sawa kwa Mungu. Mimi kuna wakati mwingine mpaka nasikia kama kichwa kinayeyuka. Maana unakuta imepita ufahamu wangu. Yeah.
Mwalimu, huko nilichogundua kwamba Mungu alituumba kwa upendeleo sana, kwa sababu nikija kufikiria kwa uwezo wangu mdogo, kwa jinsi ulivyofundisha leo, kuja kufikiria sana kwamba Mungu kwanza hakutuumbia njaa, yaani shida, tuje tupate shida, lakini tumekuja kuzipata kwa sababu ya
Sana. Yes. Umeona eh? Yes, eh.
Huko.
Alitutengenezea kila kitu hapo. Eh. Ndio ile mimea ambayo alitupatia kwamba ndio iwe chakula chetu, ilikuwa ni dawa na chakula. At the same time tupata afya, at the same time ni afya na uzima wetu. Vyote tulikuwa tunavipata hapa. Kwamba uzima wetu wa kuishi hapa tulikuwa tunapata kupitia miche ya kondeni.
Maana naomba kuongeza kitu hapo.
Yeah.
Hapo ile swali langu niliuliza, kuna kama kitu fulani nimekipata kidogo kwamba basi inawezekana mimi naona vitu vyote ni vya Mungu. Vyote vya duniani kote.
Inategemea.
Vyote, ila shetani ye
Hapana, hilo sikubaliana na wewe, bado inategemea.
inategemea.
Kwa sababu Ibilisi ana vitu vyake alivyotengeneza.
Yeye kama yeye.
Ya, kama yeye. Kitu ambacho ameshindwa kufanya ni ule uumbaji, origin ya uumbaji. Kwa mfano, tukisema habari ya kutengeneza gari, tuwezi kusema kwamba Mungu alitengeneza gari, kile ni kitu cha kumfaa mwanadamu.
ndio maana
Unaona, kwa hiyo unakuta design, wamedesign, ameweka nini kwa watu, wame design kule. Lakini hawezi kutengeneza mti, shetani hawezi kutengeneza mti kwa sababu ile ni origin ya uumbaji wa Mungu.
origin, yeah.
Hawezi kumfanya mtu kwa sababu ni origin. Ndio maana wanatengeneza robot.
Ndio maana
Lakini hawezi kuumba. Hicho ndio ambacho hana. Umeelewa eh?
Artificial, yeye ni artificial.
Uumbaji hawezi. Artificial atafanya, hawezi kutengeneza mnyama, atafanya artificial.
Natural.
yeah.
Umeona?
Kama uliposema kwamba turudi kwenye mwanzo kule kwamba aliumba.
Ambapo sasa sisi Mungu ametuweka sisi kwenye ile origin yake, kwa hiyo lazima turudi hapo.
Yeah.
Tuishi katika mfumo huo na kwa jinsi hiyo.
Anything ambacho kimekuja huku nyuma. Ndio nikakwambia sasa hapa sikutaka kuingia ndani sana kwa sababu sasa nitachukua muda mrefu. Kuna vitu ambavyo ukiwa navyo ama ukivichukua unabeba chapa. Sasa hii ukishabeba chapa hii ndio issue.
Yeah.
Kuiondoa hiyo chapa ya mnyama ya shetani.
Sema hapo Mungu alifanya la maana sana kumfukuza jamaa mapema. Sababu la sivyo.
Ya akamfukuza, ndio akaandaa mpango wa kumrejesha tena. Ndio sasa akatuandalia wokovu. Sasa kwa sababu wanadamu tumeshindwa, tumekosa ufahamu, tumeshindwa kukaa vizuri na Mungu hata kuweza kuyajua haya. Dhambi ziko hapa tena. Yaani tena tunazihalalisha sisi wenyewe tena madhabahuni. Sema hii ni sawa kabisa. Sijui na nini na nini. Ulikuweko wakati huu uumbaji unatengeneza, huyo shetani anatengeneza ulimwengu, ulikuweko? Yesu asifiwe sana. Jamani.
Ndio maana nakuta leo kwani wana teknolojia nyingi.
Jamaa unajua wewe ndio unaongoza maombi eh?
Ndio maana nakuta kama unavyosema ulimwengu wa shetani una teknolojia nyingi, unakuta mtu ndio maana unakuta sasa hivi wametengeneza maroboti, anashindwa kutengeneza
Technology ndio imetoka kwake. Technology imetoka kwake kwa sababu anajaribu kuumba, kucreate kitu ambacho hataweza. Kwa hiyo anabakia kwenye artificial. Ndio maana ameitengeneza kompyuta inabeba akili kama mwanadamu. Unasikia kwamba ina memory, ina nini, kama vile mwanadamu ana kumbukumbu. Yaani imemchukua mwanadamu. Alafu kisha ndio akatengeneza ile kompyuta, akaweka vitu ambavyo vinamfanya, yani vile vinamfanya mwanadamu awe hai, aweze kuishi, akaviweka kule, lakini ni artificial. Kwa sababu gani? Hana malighafi ya kuumba. Ndani ya mwanadamu kuna sehemu ya uungu ambaye yeye hawezi kuipata. Sasa kama yeye hawezi kupata kitu chochote kutoka hapa ili afanye chochote hapa, wewe wasemaje utachukua kitu hapa uingie nacho mbinguni? Tunaokoka. Wewe Mika unanitazama hivyo, unaelewa ama ndio haupo kabisa? Kesho uje ukaulize swali la ajabu ajabu. Umeelewa? Jamani, nani anaongoza maombi? Tumeelewa sasa. Neema Mungu na mengine tutayafahamu tukiwa darasani. Nitayarudia tu.